Limezungumzwa hapa eneo la COSOTA kuhusu mirabaha, mirabaha, mirabaha. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara ni lazima tukiri mapungufu ambayo tumeyaona kwenye eneo hili la mirabaha. Mheshimiwa Spika, tumeshauriwa na kamati, lakini waheshimiwa wabunge hapa wamelizungumza hili kwa kina kabisa, wakibeba maono na maoni ya wasanii nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nilithibitishie bunge lako tukufu, kama ambavyo nimesema awali, yako mambo makubwa ambayo tumekwisha anza kuyafanya, na katika eneo hili naomba niwaambie wenzangu akiwemo Mheshimiwa Babu Tale kwamba mkate mgumu utawezekana mbele ya chai. Eneo hili ni dogo sana, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini mimi mwenyewe kama waziri, Mheshimiwa Spika, nimepata fursa ya kukaa na kuzungumza na mameneja wanaoendesha kampuni ya Wasafi. Nimezungumza nao, nimezungumza na viongozi wao, Babu Tale mwenyewe, nimezungumza na meneja mkuu, ndugu yangu, meneja anayemsimamia Diamond Platnumz, lakini pia nimezungumza na Diamond mwenyewe ili tuweze kwa pamoja tushikamane, tuzungumze kero zetu na tuweze kuzitatua. Nimefanya mazungumzo hayo ili kwa pamoja tuweze kuleta manufaa kwa taifa letu. Tunatambua changamoto hizi Mheshimiwa Spika, na tayari Mheshimiwa Rais amekwisha tupa maelekezo tarehe 31 mwezi wa 5 kwamba tuhakikishe tunakwenda kuzimaliza changamoto hizi. Nilithibitishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba tayari nilikwisha toa maelekezo kwa COSOTA kuhakikisha COSOTA inashirikiana na wadau mbalimbali kutafuta mfumo mzuri ambao utatoa haki ili kila msanii mwenye haki aweze kupatiwa haki yake. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika tumelipokea na tutakwenda kulifanyia kazi.